Tunahangaikia sana maisha haya kuliko maisha ya kiroho yetu sisi wenyewe na waumini wetu. Na ndio maana tume lose direction. Nataka kuambia hivi, wakati Kristo amekaribia sana kuzaliwa mara ya kwanza, priesthood lost direction. Mmesikia hicho? Wakati Yesu amekaribia sana kuzaliwa, ofisi ya ukuhani ilipoteza mwelekeo. Na nawaambia kwamba ninavyokiona sasa hivi, ninavyoona sasa hivi, sio Tanzania, ni all over. Wakati Yesu Kristo yuko karibu sana kurudi mara ya pili, ofisi ya uchungaji imepoteza mwelekeo. Mimi ni mchungaji, kwa hiyo siwezi kujipendelea. Imepoteza mwelekeo. Na tumepoteza mwelekeo kabisa. Ndipo kwamba Yesu yuko karibu kufanya nini? Kuja, yuko karibu sana kuja. Sasa usihangaike na wachungaji, hangaika na nafsi yako. Hangaika na hiyo. Jazwa Roho Mtakatifu na atafanya kazi ya pekee ndani ya moyo wako. Atakata mizizi yote ya dhambi. Hangaika naye. Hangaika na neno la Mungu. Litavunja miamba yote ya dhambi. Usihangaike na masomo hayo. Masomo is finished after all. Mimi kwa taarifa za Biblia nimebakiza kidogo tu niingie umri wa kubaliwa kufa. Bado kidogo sana niingie umri wa miaka 70, ambayo ni hiyo sasa ndio muda ambao mtu akifa ni halali yake. Na 80 hapo sasa kifa hata kulia kuna sababu. Ila naomba ikiwezekana mniombee nikifika 120 hapo nitashukuru. Ukipewa bonus hatukatai, mniombee tu. Ni maombi lakini sio lazima. Sio lazima.